Na pole sana kwa msiba.
Asante sana kaka. Pole na wewe, make msiba wa watu wote huu.
Ruge kama mwalimu, mwezeshaji na kiongozi, kipi ambacho umejifunza kutoka kwake?
Nimejifunza ujasiri kama jina lake linavyosema, jasiri, kiongozi, mpambanaji, mstari wa mbele. Yeye alikuwa anaamini kwenye kazi, alikuwa anaamini kwenye kazi bora, alikuwa anaamini kwenye kuhakikisha kwamba ukijitoa ujitoe, ukifanya kitu ufanye kionekane, usifanye kitu mradi umefanya kwa ajili ya wajibu wako, fanya kitu kwa sababu kiwe the best. Kwa hiyo ni mwalimu mzuri na kiongozi mzuri mwenye kuvisha watu kujiamini na kusimama popote na kufanya kitu ambacho kinaonekana katika jamii.
Unaionaje tasnia ya habari na burudani bila Ruge Mutahaba?
Bila Ruge Mutahaba, tasnia ya habari imepwaya. Imepwaya kwa sababu Ruge alikuwa mwenzetu, Ruge alikuwa jemedari katika kuhakikisha kwamba mstari wa mbele atasimama kwenye mapambano yoyote, kuhakikisha kwamba habari inafikia stage, inapata weredi mzuri na kupambana. Kwa hiyo tumepwaya na naamini kwenye kutoku replace kitu. Kila mtu yuko tofauti, wewe uko tofauti, mimi niko tofauti, Ruge yuko tofauti. Kila mtu ana ladha na utamu wake. Utamu na ladha ya Ruge haipo, kwa hiyo tutaikosa hiyo, na daima tunathamini kwamba haipo na haiwezi kufanana na ya mtu mwingine.
Kipi ambacho umejifunza katika maisha ya Ruge unatamani hata wengine nao waige, wafuate mfano wake?
Uchapakazi bora, bado nasisitiza kwenye kazi, kwa sababu yeye ni mchapakazi bora mzuri sana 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 sana, na aliamini katika kazi. Ruge anaweza asile, tulikuwa tunamuona Boss Ruge, mimi nilikuwa nampigia simu saa nyingine hata saa 8 usiku. Ukiwa na kazi yako kwa mfano, unasema sasa hapa itakuwaje? Ikifika saa 12 natakiwa Ruge sijampata sasa hivi, basi wewe piga simu yake hata saa 8 ataipokea na atakufanyia kazi yako. Atakwambia umesikia, niletee sehemu fulani nitakusainia, au niletee sehemu fulani nitafanya halali. Alikuwa mtu ambaye usingizi kwake sio mali kitu, kazi kwake ni bora. Nitaithamini na kuienzi hiyo, najua itafikia malengo. Mwenye kuamini na kupanga shughuli zake na kuhakikisha kwamba zinakuwa ziko imara na nzuri kweli.
Kuna kitu chochote ambacho wakati Ruge akiwa mzima mlizungumza kwamba Sakina ukifanya hichi utafika sehemu fulani, au mimi Ruge nikifanya kitu hichi nitafika sehemu fulani? Kuna kitu chochote ambacho mlizungumza kwamba ningekifanya au yeye angekifanya tungefika mbali?
Yeah, bado tuko kwenye kazi kwa sababu kazi ndio ilikuwa ni jambo lote, japokuwa maisha binafsi mimi alikuwa ananishauri vitu vingi, ukiacha hiyo familia na nini, alikuwa ananiambia miongozo mingi sana ya kwamba huyu akikukwaza hivi, huyu kwa sababu anataka kitu fulani, sasa wewe poteza hivi, fanya hiki. Umeona? Kwa hiyo alikuwa mwalimu mzuri kwenye hilo, lakini pia alisisitiza sana kuwa unique katika shughuli zako unazozifanya. Iwe tofauti, fanya kitu chako, uwe na cha kwako wewe, sio Sakina wa wewe wengi. Acha Sakina wa kukopi wewe, wewe usiende kwa mwingine, kuwa unique. Kwa hiyo alisisitiza unique ambao watu wengi ambao ni zao la Ruge wabunifu kwa ajili ya kuwa unique, kuwa tofauti na mwingine, kuwa tofauti na kitu cha mwingine. Acha wakukopi, usiwakopi.
Ulipopokea taarifa ya msiba ilikuchukua muda gani kuamini kwamba Ruge hatupo naye tena?
Kama dakika 15 au 20 nilikuwa nimestuka kwanza, natafuta uhakika kwa sababu sikuwa kwenye mtandao. Mamangu mdogo anaumwa, kwa hiyo nilikuwa nimeshinda hospitali, nimelala huko kwenye saa 9 usiku ndo narudi nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa the day, siku nzima ilikuwa mimi mwenyewe siko vizuri. Kwa hiyo saa 10 wakati narudi hospitali jioni, natoka jana nilikuwa huko Bagamoyo, kwa hiyo wakati narudi njiani ndio kwenye saa 12 I think au 11 ndio tukaanza napigiwa simu na dada mmoja hivi yuko CRDB. Sakina, eti Ruge amefariki. Nikamwambia wewe jamani, kwa nini kila siku mnamsingizia? Mimi niko kwenye ile watu wanavyosingizia na najua taarifa zake juzi tumezipata. Bosi Ruge anaendelea vizuri, anakunywa uji, anafanya nini, unaelewa vile. Kwa hiyo niko kwa nini mnapenda kumsingizia baba wa watu? Mwacheni jamani. Watu wabaya, watu waongo. Kwa hiyo nikamwambia Sakina, nasikia kweli, naambia hakuna bwana. Hebu ngoja mimi niulize ofisini. Kwanza sijaingia kwenye group, sijaingia kwenye nini, nikawa nataka kuingia kwenye group la ofisini, kwenye watu wa ofisini nione. Naingia kwenye group naona pako patupu shwari. No, na ofisini nako nikakuta message imetumwa ya Mheshimiwa Rais Ile ametoa pole sijui na nani. Nafikiri ilikuwa walitaka rais aanze labda kitu kama hicho. Kwa hiyo ofisi walikuwa wanajua, lakini tulikuwa bado taarifa sisi wengine hatuna. Nafikiri walikuwa wanataka wengine kwanza kuendelea. Niko naiona ile na mtu katuma akasema, jamani mbona kama naona nani hapa? Kama hii taarifa inasomeka sema huku, maana mtu unajua unakiona kitu kweli kwa akaunti ya rais, lakini unahisi kama uongo. Yaani labda kama unataka, si unajua ni kuchanganyikiwa. Unahisi hata labda akaunti feki. Tupeni basi majibu. Ofisi kawa bado haijasema, kwa hiyo tunazidi kudata. Kwa hiyo katika kudata mimi nikafanyaje? Nikauliza, nikapiga ofisi. Sasa nishachanganyikiwa, naanza kutaka kuamini, sitaki kuamini, sijui nini. Na sasa mimi nikaenda moja kwa moja Instagram kwanza. Nikaangalia, nikaenda kwenye page ya nani.